Chukua Mithali. Amen.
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 Sasa zima hizi zinazozunguka. Hiyo generator, si unaona huku kumepungua? Iko hapo chini. Washa tu hiyo saa peke yake. But zima hiyo light hii. Yeah. Amen. Wakatafuta tafuta. Haleluya.
Amen.
Kuna kitabu kinaitwa cha Mithali, si ndio? Niliwaambia mithali na maana yake ni nini? Maneno ya Mithali. Nenda Mithali ndio utajua haraka. Nenda hiyo Mithali ndio utajua haraka. Utajua maneno ya Mithali yanakaaje. Sawa? Nenda tu kwa hiyo Mithali. Alafu utakuta tu Mithali 11 kuanzia 17. Soma tu mahali popote ambapo unajisikia.
Amen. Mithali 11:17 inasema, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake,
Sema. Alafu
aliye mkali hujisumbua mwili wake.
Alafu
Mtu mwovu hupata mshahara wa udanganyifu,
alafu
apandaye haki ana thawabu ya hakika.
unaona maneno ya Mithali ni kitu kinachozungumzwa hapa, kina uzuri wake na hapa kina ubaya wake. So maana ya methali tika yakili yaliyojaa nini?
Kwa kweli.
Sasa mtu unapomwambia hivyo ni kama unamwambia ukifanya hiki ni kizuri na ukifanya hiki ni kibaya.
Kibaya.
Sasa na hapa mhubiri anasemaje? Mhubiri sasa anasemaje?
Walaki, kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa.
Ndiyo, aliendelea kuwafundisha watu nini?
Maarifa.
Alafu na
Naam, akatafakari, akatafuta tafuta,
akatafakari, akatafuta tafuta,
akatunga mithali nyingi.
akatunga mithali nyingi.
Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona pendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu,
Huyo mhubiri akatafuta sana ili apate kuona yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu, yaani maneno ya haleluya, maneno ya nini?
yaani maneno ya kweli. Amen. Ya kweli.
Nayo mithali ni ya nini?
Ya kweli.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa anatafuta jinsi ya vile ambavyo atawafunza watu wa Mungu ili wapate ufahamu, waishi kwa ufahamu, wamwabudu Mungu kwa ufahamu, akili zao zikafunguliwe, wakajua ukweli wa Mungu na ubaya wa shetani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Endelea.
Maneno yao wenye hekima
Maneno yao wenye hekima
huwa mfano wa michokoo
huwa mfano wa nini? Wa mchokoo. Endelea.
na kama misumari
Na kama misumari iliyogongolewa.
iliyogongomewa.
Na nikatoa mfano mmoja, maneno ya watu wenye hekima baada ya kuwa wamefundishika. Unajua, huyu mhubiri alikuwa anatafuta neno la jinsi ambavyo watu watakomaa katika uokovu, watakomaa Katika kusimama na Mungu, watu wasiotingishika kwa sababu wamepata nini? Ufahamu.
Amen.
Nikatoa mfano mmoja, nikasema hivi, kachukue msumari, sawa, kaugongelee kwa mnazi ukiwa mbichi, sawa. Ukishaugongelea msumari ukiwa mbichi pale kwa mnazi, wacha ule msumari ukauke vizuri na ule mnazi. Nenda na nyundo yako wewe kaung'oe. Ukiung'oa na kuachia hii kanisa. Mpaka uende na msumeno. Ukate tena hapo ukate mpaka msumari uhakikishe kwamba umekatika kidogo ndio upate mwanya wa kutoka. Lakini ukigongolea ukiwa mbichi kutoka ni ngumu sana. Hauwezi. Na kuna mti mwingine wa mbao nao. Ni mti gani ule ambao ukigongolea msumari kama bado haujakauka kauka? Yaani ukitaka kung'oa msumari ni ugongelee, yani ufinyilie hapo lakini haung'oki. Inaitwaje? Bulgam. Blue gum. Bulgam ama blue gum. Unajua bulgam na blue gum hapo kwa hapo. Mimi sio fundi wa mbao sasa hizo. Amen. Sasa hiyo huo ukiingia. Kwa nini Mungu anatufunda hivi? Sisi wengi huwa hatupendi neno. Anataka tupate ufahamu wa neno. Neno likitingia ndani yetu na likikaa na likiwa limesimama vizuri ndani, hata shetani akikuja kutaka kuling'oa halitaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu hatatangishwa tangishwa na mapepo. Mtu hatatangishwa tangishwa na maneno. Kwa sababu kitu ambacho kimemfanya asimame, amejua ukweli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa mtu anapojua ukweli wa Mungu kumtingisha hawezi bwana. Hata ukisikia sijui kuna miujiza, yeye anajua tu ikifika wakati wangu Baba alisema hata niacha, lazima nitafanikiwa.
Amen.
Sasa niambie, kinachokutangisha wewe ni shida ama ni ukosefu wa neno? Maana ukipata neno umempata Mungu. Hebu twende hiyo Yohana 1:1. Sikiliza na ujue neno ni nani. Lakini kwa sababu wewe humpendi neno,
Amen.
unataka vya juu juu.
Yohana Mtakatifu 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ya. Kitu cha kwanza kilichokuwa ni nini?
Neno.
Alafu
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno.
ngoja, kuna mtu anaelewa hiyo? Kilichojaa kwa Biblia ni nini? La nani?
La Mungu.
Kati ya neno na miujiza unapenda nini? Hata si, unafikiri unasema neno, unasema meno, si neno. Si neno, nimesikia meno. Hebu sema neno. Neno. Mtu akilijua neno, akifahamu neno, hata kama hana, anajiona nacho. Kwa sababu Roho wa Mungu amejaa ndani yake.
Amen. Amen.
Tunahitaji maneno, hatuhitaji neno. Na ndio maana ulihitaji maneno mpaka walio hujafanikiwa. Waliohitaji neno wamefanikiwa. Kwa sababu neno ndio amebeba kila kitu.
Amen.
Uzima uko hapa. Sorry. Baraka ziko hapa, amani iko hapa. So kila kitu kiko pale. Tunaelewana? Pole, sijui ni ya nani hizi? Na pesa zake. Amen.
Amen.
Umecheza mkawekewa simu zenu hapo, poleni. Nimepiga hivi Roho wa Mungu akasema hiyo simu haifai kukaa hapo. Lakini nimekuwekea madhabahu ya juu itakasike. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua ni vizuri tuelimike katika neno. Wajua ukilipokea neno hata mashetani, shetani hakai mahali palipo na neno. Shetani anakaa mahali palipo na maneno.
Neno umekuwa safi, kwa neno unabarikiwa.
Amen.
Unasema amen lakini hakupendi neno. Sasa ni kati ya kukuhubiria, alafu nakuja kukushika kichwa na kukutetemesha hivi. Unapenda gani? Ah, wewe wacha wewe. Wewe hujawahi ombewa na pastor mpaka pastor akasimama juu yako akawa kama kiongozi, lakini ukitoka hapo bado shida ziko. Kwa sababu neno halijaingia ndani. Yesu anasema wananipenda kwa midomo. Pastor anaweza kukuombea mpaka akakupiga mateke. Sijui nitumie mfano gani yani. Yaani anashindilia shetani kumbe anakuumiza wewe shingo. Eh. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Eh. Eh. Neno ni nani? Kwa hivyo ukilipenda neno umependa nani? Ukimsikiliza, ukisikiliza neno unasikiliza nani? Unalipenda neno. Na ndio maana wale waliolishwa neno, waliyekomaa kineno, kuja kumdanganya huwezi. Anasema kutakuja manabii wengi wa uongo na watakuwa na ishara kubwa, lakini kwa yule aliyekomaa kwa neno hawataangalia ishara, wataangalia neno. Haleluya.
Amen.
Neno hapa juu juu, sijui yeye, lakini wewe umegongelewa msumari wa neno. Unasema huyu mtu anapapasa papasa hapa juu, lakini tunataka kulichimba hilo neno.
Amen.
Hiyo kiu umeweka baraza, hata kitaka kusema neno litasimama, siwezi enda nayo. Neno litasimama, ulimwengu yatapita. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kwa nini neno linasimama? John anaweza kuombea akakufa, lakini kama kuna kitu ulikuwa unakisikiliza cha John ndio utabaki nacho. Lakini kama ulikuwa unahitaji maombi ya John, yeye ameenda nayo. Asante, hiyo makofi yamekuja hivi mabato mabato, kwa sababu wengi hawapendi neno. Sasa wengi hawapendi neno, wanapenda sarakasi, na ndio maana makanisa ya sarakasi ni umasikini umekithiri, na kanisa lililopenda neno ni utajiri umekithiri, ni ufahamu umekithiri. Ngoja niwajengee kanisa la ghorofa, tuone kama kuna watu wataanguka kutoka juu mpaka chini. Tukienda kwa kanisa la ghorofa tuwe tumekomaa.
Amen.
Alijenga hivi, mimi nitakuwa nahubiri nikiwa chini. Sasa wewe ruka waya unipate chini. Anasema kwa neno lake tumepona. Angalia, maombi si mabaya, ni muhimu sana, lakini fahamu kwanza unachokiomba, kijue kwanza unachokiomba, kwa sababu huwezi shika safari kama hujui unaenda wapi.
Amen.
Kwa hivyo neno ndio linakuelekeza mahali ya kuwa unafaa ufanye hivi,
Amen.
Unafaa uwe hivi, unafaa mwachie Mungu hivi, unafaa mwabudu Mungu hivi. Unaweza jua kuomba lakini ukakosa kuwa na tabia za Mungu anazozipenda kwake,
Amen.
na neno ndio linalokuelekeza.
Haleluya!
Amen.
Hmm?
Na neno alikuwa nani? Kwa hivyo neno ni la nani? Neno ni la nani? Neno ni la nani? Neno ni la nani? Na wewe unalipenda? Mungu ndo anajua kile unachokisema ndio. Amen.
Amen.
Kuja mahali tulikuwa kwamba mhubiri huyo alikuwa anatafuta mahali pa kufanya watu wapate ufahamu. Ona, na kufundisha kitu ambacho unafaa hata ukitembea. Kucheza kama hujajua neno ni bure. Kuomba kama hujajua neno ni bure. Na ndio maana Yesu kitu cha kwanza alichokuja nacho ilikuwa ni kutufundisha jinsi ya ufalme wa Mungu ulivyokaribia. Kila kitu unachokihitaji kipo katika neno, na neno linapokelewa na wanaotii neno, na neno linabariki kwa wanaotii neno.
Amen.
Sikiliza Biblia ilivyosema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Utasikia nini?
Amen.
Utasikia nini?
Neno.
Ndio uanze kupandisha nini? Imani. Kwa sababu umesikia jinsi neno lilivyosema. Ukilipokea jinsi lilivyo, ni kweli sitakufa, maana Mungu amesema. Kwa sababu umeambiwa neno ni la nani? Naona mwabudu nani?
Mungu.
Naona mwamini nani?
Mungu.
Hautaamini maneno ya watu, utaamini neno la Bwana.
Amen.
Ukiambiwa vita sio vyako ni vya Bwana, ni sawa. Yesu ndiye alisema,
Fuata kile ambacho Mungu amesema, utaona ukipiganiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akikwambia namna hii, utafute ufalme wa Mungu na vingine utazidishiwa.
Tafuta hiyo, utaona njia zinafunguka pia pia, utazidishiwa vitu ambavyo hujawahi kuviomba, kwa sababu
Neno ni zaidi ya maombi. Wacha niwaambie,
ukiangalia sana katika maandiko, watu wengi waliopona walipozwa na neno. Waliambiwa na Yesu, amini tu utapona. Kuwa na imani kama chembe ya haradali, unaweza ambia mlima ng'oka. Wanapokea hiyo spirit chap. Sawa? Lakini kuna mtu anataka yani pasta mubarute mabaruta mubarute mpaka kitoka hapo mwili wako unawasha, unasema wewe na nimeombewa mpaka natembea yuko hivi. Hata maji baridi haiwezi ingia, maji moto haiwezi ingia. Amewekwa makucha, anatoa mapepo namna hiyo. Umetoka hospitali, yaani umetoka kanisani unaenda hospitali. Kibaruta alinoyo maskini anazidisha, kama ulikuwa hiyo pesa ukanunue kitu, itabidi uendelee hospitali. Kukosa maarifa ya Mungu ni kitu kibaya sana. Haya, twende pale kwa mhubiri. Wacha turudi kwa pastor.
Maneno yao wenye hekima
Maneno yao wenye hekima,
huwa mfano wa michokoo
maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo
na kama misumari
na kama misumari
iliyogongomewa sana.
iliyogongomewa sana. Hawa watu wakishalipokea neno wanakuwa mifano ya wengine, kwa sababu wamekomaa, neno liko ndani.
Watu ambao huwezi kuwatingisha tingisha, wamegongelewa nyundo, msumari umeshindiliwa. Hata ukiambiwa
Yerusalemu si kanisa, unamhurumia. Hata ukiambiwa Yesu si Mungu, unamhurumia.
Amen.
Sababu kuna mahali wewe umefunzwa ukafunzika, umeelewa ukaeleweshwa.
Amen.
Sikiliza mtoto wangu, kuna tofauti ya kutafuta maombi na kuna tofauti ya kumtafuta Yesu. Anayetafuta maombi huwa hafanikiwi, anayetafuta Yesu huwa anafanikiwa.
Amen.
Niruhusu nikwambie hiyo. Kuombewa hata na mtu aliye mganga, lakini ukitafuta Yesu unatafuta Yesu wa uzima. Ukitafuta maombi utaenda kuombewa hata na Nikoyospa, lakini ukitafuta Yesu unatafuta
Yesu aliye na uzima wa maisha yako.
Amen.
Ukitafuta maombi unatafuta kuibiwa. Kwani hata sisi nyinyi wengi mmeibiwa. Maombi ya fedha, maombi ya mbele nane, maombi ya milango saba Mishomoroni. Hatuna una milango saba. Mwambie aende Mshomoroni utakutana na mahali kunaitwa milango saba. Ukienda huko mbele utapatana na milango nane. Ukipita kidogo utakutana na milango tisa. Ukipita zaidi hapo utakuibiwa milango 10. Haleluya.
Amen.
Sijui nyota yako imewekwa bahari saba. Ufahamu ni muhimu. Na ndio maana Yesu alisema watoto wangu wanapotea kwa kukosa maarifa na ufahamu. Wanakosa ufahamu na maarifa. Watu wamepotea kwa church. Potea sana. Unaona vile sometimes Roho wa Mungu anaweza niambia ombea hapo usiguse mtu. Na mtu amekaa anangojea pastor akuje ashuke amuguse. Mimi naenda na Roho.
Amen.
Asipoguswa anaona haja kuja kanisani, huyo pastor yenu hata haoni. Nilikuwa nimempelekea kichwa changu, akisugue akisugue, yaani hata nywele zing'oke. Nenda na nywele zako. Mimi nimeombea roho yako. Mimi nimeombea maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Oh. Haya twende.
Ya wenye hekima huwa mfano wa michokona kama misumari iliyogongomewa sana.
Ya. Ndio.
Ndivyo yalivyo maneno yao.
Ndivyo yalivyo maneno yao.
Yaani wana maneno ya uzima. Si rahisi kupotosha watu. Hakai mahali akisengenya mwingine, hakai mahali akiwazia mawazo mabaya wengine.
Amen. Amen.
Yeye amejaa neno la Bwana. Hata akiona mwenzake yuko sawa, anamwambia amini Mungu utapona. Ongea ongea ovyo ovyo. Sio mtu wa kukasirikia watu ovyo ovyo, sio mtu wa kutenga watu ovyo ovyo, sio mtu wa mikutano ya
Amen.
Ukija ukiona ya kwamba wewe ni umbea unakusumbua, haona neno la Bwana. Ukija ukiona wivu unakusumbua, haona neno la Bwana. Kilichojaa ndani yako ni shetani.
Amen.
Hawezi kuwa na Mungu. Umejaa neno la Mungu ndani yako,
lakini ukasengenya
uongo. Hawezi kukaa mahali hati fulani yuko hivi, mwingine yuko hivi, unawazia mwingine mabaya, unaombea mwingine mabaya, oh sijui nini.
Aliyejaa neno
Ipo siku yangu, kwa sababu hiyo siku yangu ni neno la Bwana pia linasema hivyo.
Amen.
Anasema sitakaa hivi siku zote, ipo siku yangu ikifika, Bwana ataniinua zaidi ya yeye alivyo.
Amen.
Haleluya. Watu wanatamani kumwiga mtu, hakuna mtu angetamani kuiga umbea. Ama kuna wako, kuna shule ya umbea international. Umbea kwa Kizungu unaitwaje? Hauna jina? Possible. Gospel. Gospel. Mlijuaje hiyo? Nani aliwafundisha? Mwalimu gani anafundisha watu umbea huko shule?
Ya? Kwa CRE. Oh, ume uko kwa CRE. Mimi hata ningeamua nirudie nakosea. Positive. Haleluya.
Amen.
Amen. Endelea. Watu wa Mungu wakikaa mahali ni hekima tupu. Yaani wazee wakikaa mahali, wamama wakikaa mahali, yaani wanatamani kuimba, mbona hawa maneno yao ni ya uzima? Yesu alikuwa maneno yake ni ya uzima. Mpaka Petro anaulizwa, hata wewe unataka kwenda, anasema niende wapi na neno lako lina uzima?
Yaani tamani kukaa na watu walio na maneno ya uzima, sio watu wanakuotea ndoto za kufa saa zote. Kaa na watu ambao wana hatima nzuri juu ya maisha yako.
Wewe unajua kuna watu ukishikana na wao wanakulegeza nyuma badala ya kuendelea mbele. Hata unabii bila neno unapotea. Unaweza angalia mwenzako ukasema wewe utaachwa. Hata neno. Utaachwa na nani? Ni manabii wa siku hizi. Unakuwa huna ndoa, huyu si wako, umeishi naye miaka. Kuna mama mwingine aliambiwa yeye ameenda pale kwa magonjwa ya figo. Akaulizwa, wewe mume wako uko wapi? Akasema huyu hapa. Sema mume wako uko wapi? Ndio huyu baba. Nakuuliza tena, mume wako uko wapi? Ndio huyu baba mchungaji. Tangu baba mpaka amefika kwa baba mchungaji. Angalau tu achane na wewe. Sijawahi danganywa mimi. Wewe mume wako yuko wapi? Wewe anakudanganya huyu. Huyu si mume wako. Baba tumeishi naye hata sasa hivi mwaka wa 45. Nakuuliza mume wako yuko wapi? Miaka 45 si shida. Ni sawa sawa na nguo kuzeeka kwa sanduku tu. Mume wako uko wapi? Miaka 45 unaona ni mchezo? Tafuta mume wako. Huyu si mume wako. Unatafuta maombi, mwenda kutafuta kuachanishwa kwa sababu ya kukosa neno. Tembea na neno. Hautababaishwa hata usikie nini.
Amen.
Tembea na neno, hautababaishwa hata
Endelea.
Ndivyo maneno yao
Ndivyo ilivyo maneno yao walio wakuu makusanyiko.
walio wakuu
Endelea.
Ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja.
Ambayo Yanatoka kwa mchungaji.
Sasa hapa ndipo palipo na shida. Unajua kuna mtu unaweza muongelea neno, ukamfunza neno, kesho akaenda akapatana na mchungaji mwingine. Ule msumari umegongolewa, unaanza kulegezwa legezwa. Hapo umefunzwa hivi, ukifika kule unaenda kufunzwa hivi. Hapo umeanza kulinganisha sasa. Sasa kati ya John na Maloba. Huyu mwingine anakuambia bila pesa huwezi fanikiwa. Mwingine anakuambia ukiwa na imani. Huyu anakuambia uza mbuzi. Sasa unaona ule msumari, hata kama ulikuwa umeshikilia vizuri, bado mbichi, haujakauka. Maana ungekauka ungesikiliza, lakini bado mbichi. Nilikwambia unaona mtu kugongelea msumari kama ni mbichi, ile mafuta ya ile mti unakunyia kwa ile msumari mpaka unatoa kakala ka msumari pale. Lakini kama bado ni mbichi na bado unatingishwa tingishwa, unawacha shimo, unalegea legea tu. Ukihitaji kukomaa, usiwe mtu wa kutangatanga. Sikiza mafundisho, kaa hapo, komaa hapo, lelewa hapo. Ukitoka
Hapo unatoka na hiyo roho ya hapo. Na ndio maana hata maandiko yanasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ndio Mungu anayeabudiwa mpaka wa leo.
Lakini kuna wengine hawaabudu Mungu wa namna hiyo. Kuna mwingine nilimsikia akitoa mfano akakosea kutafsiri hili neno la kitabu cha Isaia 4 kuanzia 1. Alikosea sana hapo. Alisema hati itafika wakati wanawake wataolewa saba saba, maana wanawake wanazidi kukaa wengi duniani. Nilimshangaa sana kweli. Huu ufunuo wa roho una shida. Umepata? Eh? Kama ni hapo.
Kitabu ni cha Isaia 4 kuanzia 1 inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Ndio. Sasa hata wewe mtumishi wa Mungu hapo unaelewa nini? Kwamba hizo wakati zinazokuja kuna baadhi ya watu watakuja kwa Yesu. Sawa? Wakikuja kwa Yesu watajifanya wameitwa, lakini wao wamejibandika tu kwa Yesu. Lakini pesa wanazozipata ni kwa nguvu zao za giza, maombi wanayoyafanya ni kwa nguvu zao za giza, hayatokani na huyo Yesu.
Amen.
Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa usisikie hivyo ukadhani mtaoa wanawake saba saba.
Yaani hao watajikusanya tu waseme tumeitwa kwa jina lako,
lakini anasema sisi tutakuja huko. Na sasa hivi wako tayari, wamejiita tayari. Kutaungana asilimia kubwa ya idadi ya watu. Tasema sisi mradi tu tumekuja kwako tunalitaja tu jina lako, lakini sisi wenyewe tunatumia nguvu zetu ili tule, ili tuwakomoe tu hawa wanadamu. Na wewe unaona kubali kukomolewa. Ukisikia Yesu, wengine hawajaolewa na Yesu, wengine hawajaitwa na Yesu, wamejiita. Tunaona huyu, hawa walijiita. Tunaelewana? Walijiita na ni kama chama. Kuna vyama vingi sana na wana makongamano ya mapastors, lakini mafundisho iliyo pale hakuna mafundisho ya kiungu. Ni mafundisho kulingana na itikadi ambazo ziko. Kuna mashirika hata sasa yapo, lakini si yapo kwa ajili ya Yesu, yapo kwa ajili ya faida zao walioanzisha. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kitu unafaa uelewe. Katika dunia nzima kunaweza kuwa na mkubwa mmoja, lakini akawa na mabranch. Sawa? Na kukawa kuna mwingine ako na mkubwa mahali fulani, akawa naye na mabranch. Sasa ukisikia wake saba, inaweza kuwa kuna wakuu saba, lakini wameachilia spirit na imetembea mpaka watu wengine wako katika hizo miavuli ya hiyo spirit ambao wanaendelea, na hawa hawajui kwamba wamejipeleka, lakini wanatumia nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Unaelewana?
Ndio.
Na kama hautafundishwa utajipata umeingia hapo na wewe hautajua lolote. Biblia inasema kuna mahubiri yatakuwa yamefanana na kama ya Yesu, lakini anasema kutakuja mfano wa mwana kondoo. Katika kitabu cha Ufunuo hiyo 13 inazungumzia sana mambo kama haya. Haleluya.
Amen.
Mfano wa mwana kondoo, lakini sio mwana kondoo. Alikuwa anapatikana kisiri mahali patakatifu kwa Mungu. Ukiona mwenzako amelala usimwamshe, mwache huyo ametowekwa, ndio maana shida kwake haziishi. Najua pepo ndio ulikulalisha.
Lakini ukiwa kwa mkutano ambao unajua ni mbunge atakupeana pesa, macho yote yanakuwa vita si vyangu. Haleluya.
Amen.
Endelea hapo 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 tu.
Siku hiyo
Siku hiyo ikipiga sana ni mwisho. Siku hiyo
chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
ndio Wale ambao watakuwa sasa wanatembea na nini? Lakini kuna baadhi ya watu hapa watakuwa wamepotoshwa na hawa wengine. Ukicheza hata wanasema mtaolewa sabasaba, si sabasaba ni nilimhurumia sana. Nasema Mungu amsamehe. Naona yeye pia anataka kuoa saba sasa. Amen.
Amen.
So kitabu cha Mhubiri kinatuzungumzia tusiwe watu leo huku kesho kule. Kile kilichopanda kitang'olewa, mafundisho yaliyofunzwa yatang'olewa. Kuwa na msimamo mahali, fundishwa hapo. Haleluya.
Amen.
Na utafundishika. Na utafundishika. Pia kuna watu hurudia shule, wenzao wanamaliza, yani anaendelea kurudia. Sawa. Leo akiwa form 2, siku hizi hakuna form 2, ni grade 10, si ndio? Akiwa grade 10 ametolewa skuli hii, amefanya term moja, anaburishwa kwingine, anaenda kwanza grade 10, anakaa kidogo, mara anarudi kwa nyumba, mama, ile shule ni mbaya, sijui nini, hajasoma hata hajamaliza term. Mama naye anamwambia, unajua kukugurisha hapa na kupeleka kule ni pesa nyingi, na wewe hujamaliza hata term. Sasa ngoja nitafute pesa, ina nani, term zingine zinaisha. Anaanza tena, anapelekwa mwaka mwingine, anaanza tena grade ngapi? Sasa unamaliza shule ukiwa likalalusi. Na huko kwingine unamaliza shule ukiwa huyu anafaa tafutie watoto. Na hata anaweza kukosa kumaliza shule, maana atapigana na wazazi wake. Haleluya.
Amen.
Afadhali ugure shule kwa sababu hakuna masomo mazuri, si ndio? Eh? Eh? Mimi hicho ndio ninajua. Ukiona mzazi anagurisha mtoto wake anapeleka, anataka mtoto wake asome vizuri. Lakini kuna jitoto lingine jitukutu. Mpaka shule inamwandikia barua, njoo umchukue mtoto wako. Haleluya.
Amen.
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 Mbona amen zimepungua? Ama nyote ni grade 10 nyote? Haleluya.
Amen.
Tumalize hapo. Sije ni
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni wa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Nataka nikufafanulie hapo na iko wazi. Watakatifu ni wapi? Wale wenye haki ni wapi? Ni wale waliobaki. Sawa?
Amen.
Kwa sababu waliboreka katika mafunzo.
Hawakutangishwa na wakatulia, wakabaki Sayuni. Sayuni unajua maana yake? Ni mahali kwa Bwana, utakatifu, utakatifu wa Mungu, mlima mzuri wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Wakatulia hapo, wakakula neno hapo, wakafundishika hapo,
wakakomaa hapo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakamjua Mungu hapo, wakabarikiwa hapo, wakaendelea hapo, wakainuka.
Amen.
Mhubiri. Tumalize hapo. Naona dakika zangu zimeisha, bado dakika 6.
Amen.
Yeah.
Tena zaidi ya hayo,
Tena
Zaidi ya hayo, mwanangu, angalia sasa.
mwanangu.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu anayekuzungumzia ni mtumishi wako, anayekuzungumzia ni mchungaji wako. Haleluya!
Amen.
Mchungaji wako ana haki ya kukuita mwanangu, kwa sababu anakufunza ili ukomae, kwa sababu anakufunza ili umjue Mungu, kwa sababu anakufunza ili uwe na maarifa. Haleluya! Hata maandiko yanakuita mwanangu, mhubiri anakuita mwanangu, mchungaji anakuita mwanangu, kwa sababu hataki upotee. Hakuna mzazi yoyote angekuwa anataka mtoto wake apotee. Kila mzazi anataka mtoto wake afundishike, na ndio maana maandiko yanasema mwanangu.
Amen.
Anasema unafaa,
kwa sababu kivyo vyote vile, hata mtu yoyote akikuita mama, kama sio mtoto wako, utambeba vile amekuita, lakini unawajua watoto wako. Ai, tusemezane ukweli, tusemezane ukweli.
Amen.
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 Ya mtu ambaye ni mamako unamwita mama.
Lakini ukiulizwa sasa, kama ni wewe unaulizwa mamako ako wapi, utafikiria yule mamako mahali yu, babako kwa wapi, unafikiria mahali babako yu, aidha kama amekufa ama yuko hai, ndio? Alafu wewe umebahatika, kuna mwenzako, wewe umebahatika mpaka sasa mamako uko hai na umheshimu. Amen.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja, mtoto wangu, ujue kuna baraka kubwa sana kati ya wazazi wako. Tena kuna kuongezeka siku kwa kuwaheshimu wazazi. Anasema waheshimu babako na mamako, siku zako ziwe ngapi?
Amen.
Nyingi. Lakini kuweza kuheshimu kumbe zinapungua. Zilikuwa zimefaa ziwe 100, inakuwa 45. Yaani imepungua nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Tuwaheshimu hawa watu. Wanatufanya tunaongezewa siku na wanatufanya tunabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Ndio hivyo. Hata ukikataa, kama wewe unagundwa na wazazi wako ni wewe. Lakini hiyo tunaiongea kwa sababu iko kwa maandiko na ni neno la Bwana.
Amen.
Ni neno la Mungu hapa. Hata kama umekosana nao utakuta njia ya kupatana nao.
Amen.
Ni neno la Mungu. Ni neno la Bwana. Nasema ni neno la Mungu. Maana nasikia spirit ya kwa kuna watu hawaongei na wazazi wao, lakini mimi nasema ni neno la Mungu. Angalia, usifurahi wakati unaona huongei na mamako vizuri. Usifurahi wakati unapoona hauongei na babako vizuri. Usifurahi hiyo. Usifurahi.
Amen.
Furahi pale unapoona hata kama unaambiwa nipatie pesa fulani, unamwambia sina, lakini mko sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza hapo.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu,
Kubali nini?
Maonyo.
Kubali nini?
Maonyo.
Unapoonywa kanisani si utoroke. Unapokemewa kanisani sio utoroke. Kubali maonyo kwa sababu unapendwa wewe unayeonywa.
Amen.
Wewe ukisomewa, unajua kuna watu ni vinyangarika. Wewe badala ya kukomaa mahali unafundishwa, wewe unakimbia, unakimbia unaenda wapi? Na unakuwa afadhali baba mtoto wa baba mmoja.
Hakuna mipango ya kando kwa Mungu.
Amen.
Umesikia? Hakuna mipango ya kando kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Umenielewa? Yeah. Tulia. Onywa. Hata we, kuna mzazi yoyote ambaye mtoto wake akikosea hamtandiki? Hampendi? Ha? Ha? Hata katoto kadogo akikuta mbona unanyonya sana? Hebu tulia. Yaani ni katoto lakini kanatandikwa. Eh? Eh? Na kama mpiga yeye. Haleluya. Mbona huja nani unaosha vyombo anaweza pigwa hapa. Hii tabia yako uko kule ukiosha vyombo hapa, mimi nitakutandika. Anamgombeza akimuelimisha.
Amen.
Umekuwa mkubwa, unafaa ukiamuka una nani hizi nguo zako zifue. Haleluya. Yaani anafunzwa mapema. Msumari unaanza kugongelewa mapema.
Amen.
Anaanza kufunzwa nini? Mapema. Maana kuna mahali utaenda kwa mwisho, unafaa uamuke mwenyewe ujifulie, umfulie ule jibulusumu lako, jijizi limekuja lina matope. Saa zingine anaweza chukua makusudi akijua kuna bibi. Akakaa mahali popote, yani hata ajali. Hata kuna ile kusorereka inaitwaje Kiswahili? Kudondoa ama ni vipi? Akadondoa makusudi. Unajua kitu kama sikijui mimi naongea Kijapani. Akapiga mserereko na akarudi kwa nyumba. Nguo zimechafuka lakini utafanyaje? Na ulianza kufunzwa na mamako na hukusikia, sasa unakutana na hiyo. Mpaka unashindwa wewe na umekaa unamuuliza kwani umekaa wapi? Anaenda anakuambia kwani tunachagulia mahali pa kukaa? Alafu anakuambia usifue na brush hizo jinsi. Maana ukifua na brush unaziharibu. Ni kweli. Sinasema ni kweli. Sasa angalia vile umeniangalia, hufai kufua hizo nguo na brush. Ni hivi. Acha kutolee mfano. Unaona? Si chekecha chikicha. Chekecha chikicha chekecha. Chekecha chekecha hivyo. Chekecha mapepo chekecha chikicha. Sasa hiyo ni mapepo unayatoa na hasira mpaka unakutuka huko. Unakuwa uchungu huku. Hapo ndio umefua kweli. Lakini wewe umefuga makucha. Malkia wa baharini. Unafua nguo, angalia wengine wameanza kuficha kucha. Atinunua mashine. Wewe kwenu iko. Kwenu iko hiyo mashine. Ulifunzwa na hiyo mashine. Wewe mwenyewe ukija kufika hapo unasema na wazaje hii. Alafu mashine huwa haifui vizuri sana vile usiamini. Mashine inafuliwa na zile nguo ambazo watu wanafanya kazi ya ofisi ofisi. Zile za jua kali. Zile za ofisi maficha ambazo ni jasho tu na nini, lakini kama zina madoadoa, hapo zingine uziweke jiki. Alafu uangalie pale mahali kuna madoadoa. Unajua nyinyi hamjui kufua na mashine hii. Mimi tuulize, tumefanya hizo kazi, tumefanya hizo kazi za nyumba na nini whatever na tukafua. Unaweza weka nguo kwa mashine ile kalidungulisha hapa likadunguluka ukadunguluka ukatoa ukaona kuna madoa madoa. Ukaanzisha tena hivyo hivyo. Unajua ile linapita tu likifunda funda likienda likifunda. Lakini mahali wewe unapaka uone. Mwanamke ufue hivi. Na before kwanza ufue, unatakikana zile nguo kama hujazianza kuzifua, unaziangalia ni ipi ambayo iko na inabidi hii itabidi nayo. Unaweka kajiki pale kwa style kama ni nyeupe. Unajua wengine wanaweza sema kwa jiki akaenda kuweka jiki kama hivi. So jiki ziko aina nyingi. Kuna zile jiki za Kila kala na kuna jini za white peke yake. Haleluya.
Amen.
So hiyo ninaongelea kwa ajili ya kufunza kitu kama kinainuka kiwe na ile ufahamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Endelea.
Mwanangu, kubali maonyo.
Mwanangu wewe mpendwa, kubali maonyo.
Hakuna mwisho wowote
Hakuna mwisho wowote
wa kutunga vitabu vingi.
Wa kutunga vitabu vingi. Yaani wakati unaonywa alafu unafikiria mawazo mengi, yaani unatunga vitabu hapo, unatunga mpaka magazeti, unatunga mpaka kupindua serikali, unatunga, yaani ukiwaonya sasa hivi anajikaa chini, anajikagua. Anaona. Kumbe unatunga kitabu ambacho hakitasomwa na watu, unakisoma wewe mwenyewe. Watungaji wa vitabu na hamuna kampuni ya kuandikiwa. So unaona sasa hivi unatunga kingine. Sasa hivi unatunga kingine. Haleluya.
Amen.
Angalia huyu pasta anaambia watoto wake. Anaambia, anawafundisha. Haina haja uwe na mawazo mengi. Ukachosha mwili wako bure. Ukachosha akili zako bure, lakini dawa ni hii ya kwamba ukubali maonyo.
Amen.
Kubali kufundishwa. Kubali kukomaa.
Amen.
Kwa sababu umesikia neno la kwanza, naambiwa hawa mapasta ama huyo mchungaji, haleluya, ama huyo mhubiri, kwanza hawezi sema kitu kama hajaongozwa na hekima ya Mungu. Kwa hivyo anapokuonya, anakuonya kwa hekima ya Mungu. Anapokufundisha, anakufundisha kwa hekima ya Mungu. Haleluya. Anataka utembee katika barabara ya Mungu.
Amen.
Sasa anapokuelekeza wewe nao unajielekeza, atanionaje? Atanipangiaje? Wewe unajua shetani vile anavyokuinda. Wewe unajua haujui? Sisi sote tunajua tulikotoka, lakini hatujui tunakokwenda. Lakini yule tunayemsikiliza anajua pake kesho yetu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni lazima tumsikilize yeye vile mwongozo.
Amen.
Maana Biblia inakwambia vizuri, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Lazima tumsikilize aliye anaitwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Yesu asifiwe. Upende usipende, Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Hebu twende mwanangu. Kwanza anakuja mahali pazuri sana sasa hii. Anakuja mahali pazuri. Wale wamezoea kutoroka mapasta. Twende.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi
Hakuna, yaani unaambiwa hakuna haja yani ya kutunga vitabu vingi.
na kusoma sana
Na kusoma sana hizo mithali zako zingine.
huchosha mwili.
Unauchosha mwili. Si kusoma kule kwa kuenda shule. Huku unajifundisha kwa njia. Lakini sasa unapigiwa mahoni unasaidiwa. Unauchosha mwili. Unachosha mwili wako. Wewe unawaza mpaka mwili unakunjana. Unawaza mpaka unakonda. Unawaza mpaka maanswers yanapanda. Unawaza mpaka pressure. Hey. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Bingwa wa kuwaza. Bingwa. Bingwa. Hallelujah.
Amen.
Atakwambia unachosha mwili bwana. Unachosha bure hizo akili zako. Hebu tulia baraza. Unachosha hata wewe unaposikiza. Unachosha bure. Kuna vitu vingine havifai. Wewe nyamazisha muziki kabisa. Kwa sababu sitaki watu wawe na stress. Huo mwili wako ni the moment unapoupa amani huo mwili ndio unafanikiwa vizuri. Ndio unakuwa na katabasamu kazuri. Kasura kanakaa kama kakitototo. Lakini ukikuwa na mawazo unakaa changu. Mungu Bwana. Yaani ufanye kazi ni kama unainua mawe sana. Ukitaka kutembea wakiwa wanacheka, wana amani, nini. Lakini watu kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa kama kile naongea unaona ni cha kweli. Nenda ukajitazame kwa kioo wakati una hasira, alafu ukajitazame kioo wakati unacheka. Hebu kasirika. Leta zinakaa kama nyang'au fulani. Kasirika. Unajua mwili wako vile unaotosha. Kasirika basi. Usinichekee, ukicheka unakaa mzuri. Wewe kasirika. Eh? Wewe ndio hujui kukasirika. Kasirika tena anajichekea ndani ndani. Anacheka kindani ndani. Nani anajua kukasirika? Mama Elikana, hebu kasirika. Hao watu nawaambia wakasirika na wajui. Eh? Eh? Kasirika uone. Kasirika alafu kajiangalie kwa kioo mpaka utajiuliza huyu bwana amenipendea nini? Lakini ukicheka unatoka kasmile kingine hapo. Yaani mwili wako unakuwa fresh. Haleluya.
Amen.
Hebu unaona katika simu yako kuna vile vibonzo. Unazitaje zile? Emoji, eh? Emoji, emoji. Sasa wewe tumia mtu tu vile vimoji za anakuuliza una nini? Alafu ukituma kile cha kucheka anakuuliza unacheka nini? Kwa hiyo kuna vitu vinajulikana vile unakaa. Hata ukicheka kicheko feki kinajulikana. Ukicheka kile kizuri unajulikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haina haja uchoshe moyo wako. Haina haja uchoshe akili zako. Haleluya.
Amen.
Gideon ametoka hapa amesema furahini. Amen.
Amen.
Hata maandiko kitabu cha Wafilipi, eh? Ile inasemaje? Tena wewe ushaifurahi siku ngapi? Wangapi wako na hasira wanahitaji maombi? Wangapi wamekosa amani wanahitaji maombi? Siwezi pata. Lakini utaona nikimaliza utanifuata pale. Na nimesema ni hapa. Na ukakataa. Ukija pale nitakataa. Yesu anasema ukinionea haya mimi nitakuonea. Kwa hivyo umeona haya, achana na hiyo. Haleluya.
Amen.
Usiendelee kuchosha mwili wako. Unajua, ushawahi ona mtu anakugombeza alafu wewe unasmile mpaka anakuuliza una madharau? Hata kama alikuwa na nia ya kutaka kukupiga mpaka yeye anaweza kuona. Yaani mimi nimekasirika, alafu wewe unanichekea chekea mpaka naye anaingia huko. Alafu kwa roho yako unasema kumbe wajinga ni wengi. Amen.
Amen.
Smile. So unapo smile mwili wako unakuwa fresh. Ndio maana nimekwambia example fulani tu hapo ndani yako. Ni hivyo hivyo ulivyo tu. Fanya tu ile. Hata kupumua kwako hakupunguki vizuri. Lakini ukicheka, eh? Ukipigwa picha kama unacheka, unajua hizi zake ni za kucheka hapa amejifanya. Amen. Maana ukichunguza vizuri hicho kicheko chako unakaa ni kama unalia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Hii ndiyo jumla
Hii ndiyo jumla ya maneno yote
ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Yamekwisha sikiwa. Endelea.
Mche Mungu nawe zishike amri zake.
Mche Mungu, Ukimwabudu Mungu shika amri zake. Ukiwa unampenda Mungu shika amri zake.
Amen.
Haya ndiyo maneno yote ambayo watu wamezungumziwa. Hata ukiambiwa wacha tabia mbaya, ni kwamba unatakikana ushike Mungu. Ukiambiwa wacha umbea, unatakikana ushike Mungu. Ukiambiwa wacha usherati, unatakikana wacha ushike Mungu. Ukiambiwa wacha uwizi, unatakikana ushike Mungu. Ukiambiwa wacha kile, unatakikana yaani yale unayokatazwa ni kwamba umfurahishe Mungu wako.
Rike, sio uvimbe, sio ujichoshe. Chochote unachokanywa ni kwamba unaletwa kuwa karibu na Mungu, kwa maana shetani akienda kutumia akili zako unatolewa mbali na Mungu.
Sasa usikanywe ukasema amenionaje? Why? Tumekuona na tumekuona vile ulivyo, hatukuoni ndani.
Amina.
Kuna vitabia vingine havifurahishi. Na hii kama utaendelea nayo, hata Pastor John aombe, maskini wa Mungu ajikakamue mpaka mavi yatoke. Kama kuna jine lilikuwa ndani, hata nitasema pastor, usijichokeshe. Wajua nyinyi hamunielewi. Wajua mapasta hukatazwa kispiritual. Anaweza kukuombea hewa, lakini Mungu amemkataza kispiritual na akakosa kukwambia kozi ya tabia zako mbaya. Sauli alikuwa anaombewa na nani?
Samueli.
Nani alimkataza Samueli asimwombee?
Mungu.
Alikuwa na makosa? Ilikuwa dhambi? Kwa nini alikataza? Kwa tabia zake. Mungu kinachomfurahisha ni kwamba usikilize maonyo. Hiyo amri tayari inafanya kazi ndani ya moyo wako.
Amen.
Lakini sisi tukiambiwa hapana. Na huwezi kumjua Mungu kama hautapitia kwa hiyo njia. Nakumbuka kwa Biblia kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa kahaba. Kahaba, yani mama kahaba. Lakini aliposhikwa yule kahaba, mwanaume sijui alikula kona vipi. Mwanaume alikula kona, nyinyi mlimuona? Sasa inamaanisha alitoroka akawa na mbio sana hata kuonekana. Hata Yesu mwenyewe hakumuona. Sawa? Akabaki na mwanamke ambaye hana mbio. Na hakuweza kujitetea. Alikubali kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Na akawa ni amri ya kwamba anafaa pigwe mawe. Kuna mahali wanawake wakiongea huwa hawasikilizwi. Kwa sababu aibu ya mwanamke tofauti ya mwanamume. Sasa Yesu naye akatumia hekima. Akasema si ni amri? Ni sawa? Ni huyu mmemshika. Huyu mmemshika. Lakini kuna wengine wamefanya na hawajashikwa na wanataka kumuua huyu. Sasa kwa sababu ya hivyo ni kitu rahisi tu. Sija hakuwakataza by the way. Tukisoma maandiko vizuri hakuwakataza kwamba msipige mawe. Sawa? Alisema yoyote kama hakuna mtu hajaifanya dhambi awe wa kwanza. Kwa hivyo aliruhusu, lakini kwa wale ambao hawakufanya kosa. Sawa? Awe wa kwanza kufanya nini? Kumpula. Na naye aliyekuwa kimbelembele sana, haki yetu tumuue, akagandama na jiwe lake. Akasema hapana. Kwanza yeye akatoroka mbio. Ile ya kwamba aliyekuwa mwisho akapita mpaka yule aliyekuwa kule. Alafu Yesu mwenyewe naye hakuwaona vile vile alipokimbia. Maana yeye alikuwa ameinamisha kichwa wapi? Hataki kuona mwanamke akipigwa nini? Akainuka yeye mwenyewe akashangaa, ai, sasa hivi wameenda wapi? Alafu akamwamsha yule mwingine. Wako wapi? Naye anauliza. Wako wapi? Anasema hawako. Wameenda wapi? Wamekimbia. Okay, sawa. Sasa basi, kuna ule ulikuwa uuliwe. Lakini ulikuwa unauliwa na wenzako wenye dhambi. Wengi sana makanisani unasengenya mwenzako na wewe mwenyewe una dhambi. Unaona mwenzako tabia mwenzako na wewe mwenyewe una dhambi. Na ndio maana Mungu akakurahisisha akasema nitoe ile boriti kwa wapi? Kwako, si ndio? Wewe unakosa boriti. Wewe unakosa boriti. Nani hapa wa kwanza kuinuka ambaye hana boriti? Kinyago cha mkaburi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akaambiwa sasa fanya hivi wewe, kwa sababu umeokoka kwa mikono ya hawa jamaa. Shikilia Mungu kuanzia leo. Sawa? Shikilia Mungu kuanzia leo. Na yeye akasikiliza. Akasema kwa sababu Yesu ameniokoa na mauti ya hawa jamaa wenye dhambi, kuanzia leo nitatembea na Roho Mtakatifu. Na akatembea naye mpaka kaa Yesu alipokufa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kupeleka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mafundisho ukiyasikia mahali kama unaelewa yanaweza kukuokoa na kitu. Pia hilo neno tembea nalo, maana wewe umechaguliwa na yeye aliyekuokoa.
Amen.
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 So maliza hapo. Hiyo ni ya mwisho.
Mche Mungu nawe zishike amri zake,
Mche Mungu nawe zishike amri zake,
maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu.
maana kwa jumla Alafu
Kwa maana ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri.
Mungu Mungu ataleta hukumuni kila kazi Pamoja na kila neno la Rudia tena.
La siri.
Wewe mshirika, rudia tena. Mungu ataleta kila moja neno la ataleta kila moja neno la Mbona unataka kuongea na nguvu?
La siri.
Ni siri gani unatuficha? We inakuja. Ndio ile. Kibaya. Kibaya baya. Wakamba wewe. Kibaya. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kutakuwa na hukumu ya Mungu. Kwa hivyo inamaanisha mwanadamu hafai kufanya nini? Mungu mwenyewe ako mbinguni anatazama cha ukweli, cha uongo. Haufai kufanya hiyo kazi wewe, haujaajiriwa na hiyo kazi. Mwachie Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Yeye anasema kila tendo ataliweka wazi. Hebu maliza vizuri. Unaona hawa watu amelisahau ni kama nimezikamata mimi.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni
Kwa maana Mungu wetu ataleta hukumuni kila kazi na pamoja na kila neno la siri, likiwa jema, likiwa zuri ama likiwa, Kiswahili cha Likoni inasema likiwa zuri ama likiwa bovu, si ndio?
kila kazi na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Zote zitawekwa wazi. Mungu anaona hiyo, na ukiwa mbaya pia Mungu anaona hiyo, na ukiwa mwongo pia Mungu anaona hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika hali ya kuonya na kuonyeka ili tukaweze kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Umemaliza, umefika 14.
Ndiyo.
Acha niangalie hizo sura kama ni za kusikia neno la Mungu. Umemaliza kabisa?
Mm.
Kabisa? Kabisa. Amen.
Amen.
Angalia matendo yako. Ni ya kumridhisha Mungu ama ni ya kumtukuza Mungu? Unajua kuna vitu vingine ukivihubiri kanisani unakuta kuna watu wametulia kama maji ya mahali ya. Sasa hili ndio neno la baraka unaposhangilia.
Amen.
Ah, wacha hiyo mikono wewe. Shut up. Kama hukushangilia nikihubiri. Unataka tu ndio. Lakini hii inagonga. Maana haichagui mbea, muongo, uzinifu, tarati, wivu. Unashangaa tu kajasho kanatoka na sio unahubiri. Wewe umekaa lakini jasho linatoka. Acha tabia mbaya. Mungu anaona yote.
Amen. Amen.
Naweza niruhusu nikakumalizia mahali pamoja? Ha? Unaweza nimalizia na kitabu cha Zaburi? Asome tu, sitaongea. Ni 60 na ngapi? 62, eh? Kuanzia moja. Mistari mitano tu pale. Lakini kuna mmoja hapo nataka nimsisitizie sana.
Amen.
Ndio.
Kitabu ni cha Zaburi 62 kuanzia moja inasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Yeah. Yeah.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo kwa kinywa chao, hubariki kwa moyo wao hulaani.
Ngoja, umeona hapo kuna eh?
Nafsi
Umeona hapo? Mtu kwa mdomo anafanya nini? Lakini kwa moyo
anabariki, analaani,
na umeambiwa Mungu asirini yote anayaona.
anayaona.
Na kuachana hiyo ndio ukitembea ujiulize, kati ya hawa watu wawili wewe ni nani? Na wewe ndio unahitaji kubarikiwa. Naye Mungu anayebariki, unayemuomba, anaona nini ndani ya moyo wako? Heri wenye moyo safi, maana watafanya nini?
Mwana Mungu.
Unaweza salimiana na mwenzako hivi, haya baba naenda, lakini ndani ya moyo wako umejaa mambo mengi sana. Yuda alimsalimia Yesu kwa kumbusu, lakini nia yake ilikuwa ni Yesu akamatwe auawe. Nenda kanisani umtafute Mungu. Usiende kanisani leo wataongea nini? Muda ulio nao una muda mzuri sana kumtafuta Mungu juu ya maisha yako. Mungu akubariki.
Amen.
Na nafasi nzuri sana Mungu akutetee na akuinue na kukuweka viwango vingine. Na ushukuru Mungu kila mahubiri yanayokuja. Kumbuke, ukiona Mungu hajaleta mahubiri ya deliverance, ameleta mahubiri ya hapa. Anataka kwanza usawazishe ndio kufanyiwa deliverance ubarikiwe.
Amen.
Maana kuna ile deliverance ya alafu hii ni deliverance sasa ya akili, roho yako, matendo yako. Sasa hii ndio sana. Ndio ile hata mchawi akipigana na wewe asikuweze, kwa sababu umepata kuelewa kitu.
Amen.
Umefika tano?
Bado. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki.
Unajua kuna watu wanaweza fanya shauri kutaka kumwangusha mwingine, lakini wakiwaona huwezi jua kama ni mtu anataka kukuangusha. Hawajionyeshi kama wanataka kukuangusha. Unawaona watu wazuri. Hebu ni kitu gani unachokingojea kwa mwenzako ndio upate neno la kuongea? Ni kuwa aanguke ndio uongee, ama ni kuwa ainuke ndio useme?
Unafurahishwa na nini sana? Ukiwa na roho ya shetani, haupendezwi na kila aina ya neno zuri la mwenzako. Utaonea wivu mpaka ndugu yako, utaonea wivu mpaka jirani yako, utaonea wivu mpaka mtoto wako mwenyewe. Unajua kujionea wivu ni vipi? Wewe mwenyewe ushawahi kuona mtu anajionea wivu mwenyewe? Vile ulivyo wewe hutajikubali vile nilivyo. Sawa, hutajikubali vile. Na ndio maana hata wanawake wa sasa mtu anaweza kujiongeza mpaka shingo, yaani anajionea wivu mwenyewe, anasema hii yangu itoke ije nyingine. Anaoga na sabuni nzuri, anapaka mafuta tu ya lotion, lakini ametulia. Wewe unaenda kujikujua kabisa. Huko unakaa ni kama yani umeiva, hujaiva huku kwingine. Kama kobra. Unajionea wivu mpaka wewe mwenyewe. Na wenzako wanajipaka tu mafuta mazuri. Anaoga na sabuni nzuri, maisha yake yametulia. Ukishatulia maisha yako yametulia, unakula vizuri, unaoga vizuri, hewa, hali ya hewa iko sawa. Huu mwili unachange wenyewe.
Amen.
Unachange wenyewe. Sawa? Unachange mwenyewe hata kama ni mweusi unakuwa ule mweusi. Wewe unajichukia mwenyewe. Mungu akusamehe. Unajua ukifanya vile ni kama kuna mtu umemwona unamwonea wivu. Unashindana naye. Mtu ambaye yeye ni ndivyo alivyo. Na wewe unataka umfuate. Useme amen hata kama umekasirika.
Amen.
Sasa utanifanya nini? Na mimi nakwambia ukweli. Ridhika.
Amen.
Tembea na Mungu.
Amen.
Nenda kwa shauri la Mungu.
Amen.
Amen. Wewe hujafika tano kwani? Hao watu wanikasirikia watainuka.
Bado. Ya uongo. Kwa kinywa chao hubariki.
Yaani wanafurahia uongo. Yaani wanakaa mahali wakiongea na kuja, dada, watu sio na wasiwasi, Mungu atakubariki tu. Unamuelezea shida zako, anakuambia jipe moyo tu mwanangu. Kuna mwanangu nilisikia akihubiri neno kama hili nikasema kwani huyu Mungu anamtumia aje? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani.
Ndio. Endelea.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya.
Yes. Usiamini mtu. Ngoja Mungu. Nafsi yako imngojee Mungu hata kama Mungu anataka kukubariki aje.
Kusema nataka nibarikiwe na mume, nataka nibarikiwe na ndoa, nataka nibarikiwe na gari, nataka nibarikiwe na maploti.
Wanasema ulaniwe, hakuna ploti itakayokuja hapo. Nafsi yako imngoje Mungu kwa kimya.
Amen.
Kuna vitu vingine si kwenda kuongea na watu. Na siku hizi vijana wangu mmekuwa wajinga sana, watoto wale wasichana. Mtu anapata kachumba kake na kaposti. Mungu wangu nilindie huyu, kesho hakuna kulindwa. Anaanza kutafuta nyimbo nyingine kama ameachwa. Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Ni ng'ombe, ni ng'ombe tu. Sasa wewe usisema Mungu akulindie. Sasa amebadilikaje akawa ng'ombe? Ukipata tulia kwanza.
Amen.
Acha Mungu abariki hiyo, uonekaniwe, uolewe, utuchokeshe kama vile tulivyochoka. Lakini wewe unasema Mungu wangu nilindie huyo. Huyo, alafu tena ni wale wale tu, ni wale wale tu, ni wale wale tu. Mbwa ng'ombe ruka. Nyamaza.
Amen.
Mwite Mungu. Ngojea siku ya Bwana. Atende. Fanya vitu kwa njia ya haki na heshima. Sasa ukishaoa na ukishaolewa, sasa post. Alafu yeye hamjui kupost. Ukishaolewa, piga picha yako na mume wako. Weka kwa profile yako. Nyote wawili mkiwa pamoja. Sura yako na sura yako. Sio unamweka peke yake. Akishika simu yake unaona kuna watu wamemfollow, wamemtongoza. Alafu unagombeza na simu yako. Unamgombeza yeye na simu yako. Wewe ndio umepost hiyo tena peke yako. Haleluya.
Amen.
Unajua naongea hivyo kwa sababu ndoa za siku hizi ama uchumba wa siku hizi ama wanaume wa siku hizi ama wanawake wa siku hizi si kama wale wa mababu zetu. Babu zetu walikuwa unafanya kushindiliwa bibi hata hujui. Amekuja hata mwenyewe hajaoga vizuri. Amejifunga tu kishikoshiko. Mwanaume amekuja anamuogopa. Lakini siku hizi wanadandia tu kwake maji. Dandia tu kwenda mbele. Lakini sawa kulingana na kizazi cha leo. Wanasema hatupangwi. Tunapangana. Lakini ukiwa binti wa kanisani, unajua mimi ombi langu ni hili. Ombi langu ni hili. Kwa vijana wangu wa JERUSALEM FIRE CHURCH, the place of the Holy Spirit. Si wa kike, si wa kiume. Namalizia sasa. Nataka muwe na sifa nzuri moja ya kwamba wasichana wa pale ni watu wanaojiheshimu na ni watu ambao wana hofu ya Mungu sana na wana heshima zao. Vijana wa pale pia maadili yao ni mazuri sana. Sio kabinti kamoja kana vijana karibu 10. Sio kajamaa kamoja kanagonga yule kaka yake kugonga yule kaka. Utakuta vibinti havisalimiani. Vijana vinachukiana. Hakuna utakatifu. Hakuna heshima. Hakuna upendo. Na aliyewaunganisha wote hakuna mtu atamuoa hata mmoja. Una muda mzuri sana. Jiheshimuni.
Amen.
Weni na utu wenu. Jijalini. Jihesabieni nyinyi wenyewe maishani yenu. Mkiwa praise and worship, muwe praise and worship kweli kweli. Mkiwa mapreacher, muwe mapreacher kweli kweli.
Amen.
Roho wa Mungu hakuji mahali palipo na mzaha mzaha.
Kuimba kwenu kujaa utukufu wa Bwana.
Amen.
Sio mtu wa kuchezewa ovyo ovyo. Siku hizi mabinti, yani hata urushi mistari yoyote yani, macho tu anakwambia wewe ni vile tu unataka kunitongoza, lakini mimi nimeishi na wewe kitambo sana. Amen. Wake sasa wao ndo wanapata wanaume kwa DM zao, anajitongoza mwenyewe. Mwanaume anakubeba fala kabisa. Alafu na wewe unajiita mwanamke. Unajua wanawake, binti wa namna hiyo, unajua wanawake walivyo. Mwanamke tabia yake ni kujiheshimu. Unaweza ona mtu amezalia nje, lakini hakuwa lengo lake na ilikuwa ni mistake tu, lakini alivyo anajiheshimu kuliko wewe ambaye unasema hujazalia nje. Na nafasi nzuri itunze. Kuna mwenzako anasema kama ningelipata Yesu kitambo vitu vingine visingetokea, lakini kwa sababu ya ABCD siwezi kujilaumu, bali ninashukuru Mungu kwa kuniweka mahali nilipo, na nimekuwa mwanamke bomba na jasiri. Ukiona mtu yoyote anaweza kukupatia funzo, jifunze.
Amen.
Na wala usimdharau kwa njia yoyote. Mahali amefika amepitia mengi na hataki wewe upitie. Yeye ilikuwa ni bahati yake kufanikiwa hivyo, lakini wewe hujui. Jitazame. Uharibikifu wa sasa si kama uharibifu wa nyuma. Nilikuwa naangalia news, mabinti wanakufa. Mwingine aliuliwa na mpenzi wake tu kwa sababu ya ujinga. Angalia mamake amekosa mtoto. Wangapi waliangalia Citizen News juzi na jana? Katoto kazuri kamekufa tu kwa sababu ya mapenzi. Mamake amegharamika kumfundisha, kijana anakuja kumuua because of love. Unajua unayempenda wafikiri anakupenda kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Wasichana, hebu ingieni akili tafadhali. Kuna vitu vingine nyumbani kwenu hamwezi fundishwa, tunawaambia hapa. Na nyinyi vijana pia, ukija ukiona mwanamke humuelewi na unajua mtakuja kukosana, haina haja ukae na yeye, achana naye tu kuliko uende ukamuue. Hii lazima tuiongelee, maana sisi ni viongozi wa dini. Na nyinyi, na hapa tunaongoza wasichana wengi na tuna vijana wengi. Tamanio langu ni vijana wawe na heshima, waoe kwa heshima, muoane kwa heshima, tujitolee kuwafanyia kazi ya Mungu na tuwafurahishe katika maisha yetu. Naona wakina Muli hawakukula siku ngapi hizo zote wakihangaika na mambo na harusi. Hawa walienda kutaka kupigana na watu huko kwa sababu ya mambo ya harusi. Tunaheshimisha mtu kulingana na vile aliolewa kwa heshima. Tukaja tukanyeshewa hapa na kina Msao kwa kufunga maua. Haikuwa yetu. Tukiwaambia hivi tunawapenda sana. Jiheshimuni Bwana. Jiangalieni Bwana. Miaka irudi nyuma, miaka inaendelea mbele.
Amen. Sina mengi. Hayo mengine Mungu tu akusamehe kama ulimkosea. Rudi katika laini yako vizuri. Muombe Mungu, mtafute Mungu, mtumaini Mungu. Yule aliyeua yule msichana alikuwa anapendana kama vile ambavyo unapendana na wewe mtu wako. Lakini ukija ukiona mtu ana change tu, anaonyesha dalili zingine ambazo sizo, roho yako haiuzi hardware. Atakayesikitika ni mzazi wako na familia yako, hata wakimfunga jela, lakini hayupo. Hata wakimfunga hawawezi kuregesha yule msichana. Inauma sana. Tabia ya kukula wanaume pesa mwache. Yule unamuomba ya viatu, yule unamuomba ya nywele, jamaa anakuja kujua kama mnamchiti. Yeye pia naye ana roho. Kuna mwingine alifundishwa mpaka akamaliza masomo, akaja akamwacha jamaa akamwagia acid. Sio mliona ikitrend? Si ni msichana hivyo hivyo. Tena wa kanisani. Mwimbaji wa kwaya. Kijana anaimba kwaya. Kuna watu unaweza kuwa unacheza naye sifa hapa, lakini kile ukija ukimkosea anakumwagia acid. Ni vijana wa kanisani wa baba mmoja, mpaka ikatolewa kilipu akiimba kwaya pamoja. Saa hizo saa hii haoni tena, hafanyi kitu tena. Yaani uzuri unapotezwa na dakika 2 tu. Hata zile dakika 2, seconds 2. Hata wakimfunga hawezi regesha ile ngozi yake. Hebu stop bwana. Usumbuliwe na hizo vitu bwana. Please. Nenda kwa majira ya Mungu kama vile ndoto zako ulizokuwa nazo tangu ukiwa kasichana kadogo hujakuwa hivyo. Hazijakufa. Yusufu pia alioteshwa ndoto akiwa mtoto mdogo na alikadirisha ndoto yake haitakufa na akafanikisha mpaka ndugu zake wakaja wakamwinamia. Peana heshima kwa hilo boma. Amen. Nichezeni tuna hao watu. Wanabadilika kama kinyoka. Wana change haraka. Amen. Nia yangu ilikuwa ni kukuelimisha wewe na kukufungua macho na kufungua akili. Sitaki ukosekewe, nataka ubarikiwe. Na ndio maana hata neno la Mungu lilikuwa nalisoma pale kwenye hiyo kitabu cha Mhubiri. Anasema kubali maonyo. Kubali nini? Maana lengo langu nataka uwe na amani. Amen. So Mungu awabariki sana. Mimi nimemaliza. Amen.